Na kipindi pia cha kusaidiana mambo machache. Leo nitafundisha somo la kitu kinachoitwa kwenda level nyingine, kwenda kiwango kingine. Sijui kama unajua maana ya kwenda kiwango kingine. Kwanza nataka uende kwenye viwango maeneo mawili. Eneo la kwanza la kiroho, eneo la kwanza la kwako lipande kiwango, uende another step ahead, uende mbele zaidi, hatua nyingine. Eneo hilo naomba niliweke kuwa la kiroho la kwanza. Hebu sema amen, amen. Itakusaidia likiwa eneo la kiroho linapata namba moja, kuweza kupata kuchukua nafasi ya kwenda mbele kidogo, kwa sababu eneo la rohoni ndilo linalotawala eneo la mwilini. Linapokuwa la rohoni limeshindwa, la mwilini pia litakuwa limeshindwa. Sasa nataka twende kiwango kingine. Na namba mbili, nataka twende kiwango cha kimwili. Eneo ambalo nikisema kimwili ninazungumzia maeneo yako ya maisha ya kila siku. Sizungumzii mwili wako kuwa mrefu kama wa kwangu, lakini nazungumzia mabadiliko ya mwenendo mzima wa maisha yaende kwenye level nyingine. Kama mlo wako ni mmoja, uweze kula miwili au uende kula mara tatu kwa siku. Kama mabadiliko ya afya ya mwili wako yanahitaji afya zaidi, upate ile afya. Sema amen, amen. Ikiwa kwenye eneo la uchumi liende mbele zaidi. Lakini hilo eneo lina kanuni moja ya kipekee sana. Hiyo kanuni Agano Jipya imenisumbua muda mrefu sana. Imenisumbua mimi. Nikitumia kusema imenisumbua, maana naangalia kwenye maeneo hayo vile tafsiri zake zilivyo. Ikanipa shida kwa muda mrefu kupata tafsiri iliyo rahisi. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa kwa sababu na mimi natafuta kwenda level nyingine, na mimi mwenyewe natamani niende level nyingine, kumaanisha level nyingine kiroho na kimaisha. Nataka niende mbali zaidi. Lakini kwa nini ninabaki kwenye level fulani kila siku? Kwa nini siendi zaidi kwenye matazamio ninayotazamia? Natamani nifanye mambo makubwa, lakini sijafika hapo. Natamani nionekane katika eneo lenye furaha nyingi ambayo litakuwa na ushuhuda kwa watu wengi, lakini mbona sijafikia hapo? Sasa kuna watu ambao unaweza ukawaona wewe kwenye maisha yako wamekutangulia, na wewe unatamani uende kama wengine walivyoenda. Eneo hilo lina principle moja tu peke yake. Eneo hilo lina principle moja, linaitwa humbleness, unyenyekevu. Sijajua kama ile eneo linaeleweka. Hebu sema pamoja na mimi, unyenyekevu. Ile eneo la unyenyekevu limenisumbua mimi. Limenisumbua sana. Nimejaribu kuwa mnyenyekevu kwa watu. Nimejaribu kuwa mnyenyekevu kwa feelings. You know feelings, yeah? Hisia. Yani ninatamani hisia zangu nionekane mnyenyekevu. Wow. Wakati mwingine unaenda kule Mbeya, unakuta watu wa Mbeya wakina Mwakatobe sijui wako wapi, wakikusalimia watu wa Mbeya, wale wanawake wa Mbeya wakina wanakuambia Ogonire. Hawezi kusema Ogonire akiwa amesimama, anashuka chini kidogo. Ukienda kwa ndugu zangu Wasukuma nao anakuambia Mwangaruka, Mwangaruka mayo, anashuka chini. Anaonekana hiyo sio unyenyekevu. Hiyo sio, mimi sisemei unyenyekevu wa feelings au ka desturi ka tabia fulani ambapo unyenyekevu huo unaonekana haukupeleki level yoyote, haukupeleki mahali. Kumbe unyenyekevu ni eneo linalokupeleka mahali fulani. Haleluya. Sasa lile eneo la unyenyekevu kumbe limefichwa kimaandiko, limefichwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, limenyang'anywa tafasiri isiyoeleweka na sisi wahubiri wengi. Imenyang'anya. Wow. Unapenda nikwambie tafsiri yake?
Wangapi wanapenda niseme tafsiri? Lile eneo ni eneo la ajabu sana. Linamaanisha maneno mawili. Neno humbleness au unyenyekevu linamaanisha two things, maneno mawili: prayers and fasting. Wow. Maombi na kufunga. Unaona ilivyofichwa? Imefichwa, nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari. Mimi nikafikiria nanyenyekeaje mbele za Mungu chini ya mkono ulio hodari? Naanza kutafuta uko wapi mkono ni unyenyekee, nishuke kama Wanyakyusa akikwambia ndaga daba, ndaga fijo baba, ndaga ndaga. Kumbe sio kunyenyekea kwenye mwili kwa kupiga magoti. Ni kwenye eneo linaitwa prayers and fasting. Kumbe lile eneo linapoitwa humble yourself, maana yake kwa lugha ya Agano la Kale, afflict your soul, itese nafsi yako. Ni itese nafsi. Kuitesa nafsi kumbe ni kuinyima nafsi yako vitu muhimu anavyovitaka sahihi. Kinachoweza kumsababisha nafsi yako akashuka akatetemeka ni pale unapomnyima vitu anavyovitaka. Na ile nafsi inatawaliwa na kitu kimoja kibaya sana, kitu kimoja kibaya sana kinachoitwa Mungu, ambao huyo Mungu sio Mungu wa mbinguni, kinaitwa tumbo. Wow. Tumbo anaitwa kibibilia Mungu wao ni tumbo. Kumbe tumbo linaweza likawa Mungu wa watu. Sasa Mungu tumbo akinyanyuka juu ya nafsi yako, nafsi yako haitaweza kwenda level nyingine ya kuweza kuona utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo sasa ile nafsi ilisharuhusu tumbo liipe kila kitu. Tumbo kikitaka wakati wa mchana kula, lazima lile. Tumbo likitaka mchana, asubuhi, jioni, lazima lipate. Tumbo linakufanya haukai ukatulia, unahangaika kwa ajili ya tumbo. Kumbe Mungu tumbo ana nguvu kuliko balaa yoyote. Geuke mwenzako mwambie Mungu tumbo lazima ashindwe kuanzia sasa. Huyu jamaa ametesa nafsi za wengi, amezidhoofisha kiroho, amemtesa kila mwanadamu, ameshindwa kuwa humble, kunyenyekea mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu wapinga wenye viburi, maana tumbo likishiba linatengeneza asili nyingine ndani yako kwamba hakuna mwingine kama mimi. Kwa hiyo Mungu mkuu hapati nafasi ya kusema na wewe, hawezi kushirikiana na wewe kwenye masuala ya rohoni, unaanza kuyadharau, unaanza kuyapuzia. Kwa hiyo tunakosa ule utulivu wa kumpata Mungu akiongea na sisi, kumpata Mungu akisema na roho zetu. Tunakosa kuisikia sauti yake kwa sababu tumbo limeshiba. Asubuhi limekula mikate na siagi, limekula mchana, limekula usiku, linaamka saa 8 tena usiku linakula. Lile tumbo linatusumbua, linakuamsha asubuhi mapema, changamka, katafute kazi ya kufanya, maana utalisha nini watoto, utakula nini? Sasa lile tatizo limetutesa. Mungu mwingine anaitwa pesa. Huyo nani? Mungu mwingine amekuwa mtesi mkubwa wa watu. Mungu pesa anaitwa na Yesu mwenyewe is the master. You cannot serve two master. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Mmoja utamdharau, mwingine utamheshimu. Yule Mungu pesa anaitwa kwa lugha nyingine Mammon. Ni pepo, ni roho kutoka kuzimuni inayetaka pesa, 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 alafu haujawahi kupata pesa ukatosheka. Mwisho wake ukishazipata zile pesa, kila kitu ambacho kinatawala maisha yako kwenye kuabudu, kwenye kumtaka Mungu, kinawawa na kile kitu kinachoitwa pesa. Kama ile pesa inapewa nafasi ya kwanza, inatawala nafsi yako. Kwa hiyo ili nafsi yangu isije katawaliwa na pesa na tumbo, kwa hiyo saa hii inatakiwa ipate mtu wa kuitisha. Mtu wa kuitisha ndio anaitwa maombi ya kufunga, maombi ya kufunga au kufunga na kuomba. Haleluya. Sema amen, amen. Hawa pesa na tumbo wakimiliki mtu, Wakimiliki mtu, wanamwondolea nguvu ya ibada, wanamwondolea uwepo wa Mungu, wanamwondolea nguvu za Mungu, wanamwondolea nafasi na waliookoka wengine, wanaondolewa kabisa kwenye eneo la kwenda kukaa katikati ya watakatifu wengine. Hata wakisikia kuna mahali ambapo Mungu anahubiriwa, hawasikii msisimko ndani, maana yule jamaa pesa na yule jamaa tumbo amewapa ubusy, business, busy business. They are too busy, wanafanya mambo yao, wako busy, wameshikwa na kazi, wako busy, wanatafuta, wako busy duka langu, wako busy biashara yangu, wako busy, nimeajiriwa, sina mtu wa kunisaidia. Yani ile busy business imechukua nafasi, imebeba nafasi ya Mungu. Ikishabeba ile nafasi, Yesu anasema mtu huyo ni ngumu kuingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko mtu huyo, maana pesa imeshika nafasi na tumbo limepata nafasi. Sasa ili niweze kushinda hawa, maana hawa wawili wakishani control wanatengeneza kitu inaitwa pride, wanatengeneza kitu inaitwa kiburi. Wakisha kucontrol, wakisha kukutawala, haumsikilizi mtu mwingine, hautaki wengine wakisema wewe unaona hawajaongea la maana. Ukiona mtu mwingine anataka kukovertake, unataka umrudisha nyuma. Ukitaka unaona unataka wewe peke yako. Ile pride, ile nguvu ya kiburi ni kibaya mno. Yesu akatoa mfano mmoja siku moja, akasema hivi: utakapoalikwa kwenye karamu yoyote, usikimbilie kwenda kukaa kwenye viti vya mbele, kaa kwenye kiti cha nyuma, ili yule aliyekualika akiwa amekuheshimu, tunaelewana mpaka hapo? Akiwa amekuheshimu atakuja kule nyuma, atakwambia tafadhali usikae huku, twende ukakae kule mbele. Lakini kuliko uende ukakae mbele alafu atakuja anayeheshimiwa kuliko wewe, utaambiwa tafadhali nyanyuka, rudi kule nyuma, itakuwa ni aibu. Niliposoma hiyo habari ilinitachi sana, ilinigusa sana. Ikanionyesha, nasema inanionyesha hivi kwamba ukialikwa kwenye karamu, hiyo lugha tu, ukialikwa kwenye karamu. Maana kwenye karamu ni eneo lipi? Ni eneo la watu wanaenda kula na kunywa na kufurahi. Kumbe eneo la kula na kunywa na kufurahi halihitaji wewe ujiinue, linahitaji wewe ushuke kwanza. Ukishashuka ndipo unapoweza kuinuliwa. Na ndilo eneo ambalo liko kwenye eneo la rohoni. Atakayekuwa mkubwa kwenu sharti awe mdogo na mtumwa wa wote. Sasa hilo eneo la kuwa mdogo na mtumwa, kukiwa na Mungu pesa na Mungu tumbo, hauwezi ukashuka. Hauwezi ukashuka. Hauwezi. Utataka heshima tu kila mahali, ubebe Biblia kila mahali utakapoenda, watu wainame, watu wakusalimie, mheshimiwa mkuu, mheshimiwa wewe ndio baba yetu. Yani utatafuta hiyo, lakini kumbe Mungu anataka tuwe wadogo, maana Mungu huwainua kutoka chini wanyenyekevu na kuwashusha wenye viburi. Sasa ili nishinde hiyo hali, haleluya, sema amen, amen. Nishinde hiyo hali, na nikiweza kuishinda nitashinda kwa kanuni ya kuomba na kufunga, kuomba, kufunga, kuomba, kufunga. Haleluya, sema amen, amen. Sijui kama naeleweka hii lugha yangu. Wangapi wananielewa? Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kitu ambacho kilichotokea kikaitwa vita vikatokea mbinguni ni kati ya Ibilisi alipotaka kuinuliwa. Vita vya kwanza alitaka akae kwenye kiti cha Mungu, ajiinue. Akaambiwa please, hicho kiti sio cha kwako. Akaondolewa. Na Biblia inasema sio kuondolewa tu, akatupwa chini kabisa. Akatupwa sehemu ya mwisho ya nchi, chini kabisa. Kumbe alijaa kiburi kikataka kukaa juu. Angelikuwa mnyenyekevu asingeliondolewa. Yesu alikuwa juu sana, sema amen, amen. Alafu akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akanyenyekea, akawa mtii hata mauti, akashuka akawa mtumwa. Alafu aliposhuka ndipo alipoinuliwa juu.
Sana kuliko mbingu na enzi na mamlaka na usultani. Piga kelele, sema shuka chini kwanza. Ndugu zangu, hilo eneo Wakristo wengi tumefeli kuligundua. Tumesahau kanuni ya kwenda juu ni kwenda chini kwanza. Tuongee ukweli, huwezi ukapanda mahindi angani, lazima uchimbe chini upande kwanza, lile hindi liende kwenye udongo chini, kisha ndipo litakapoweza kwenda juu sana. Sijui kama naeleweka hapa. Sasa kanuni hiyo Wakristo wengi tumeshindwa. Na wapi tunashindwa? Tunashindwa kwenye eneo la kuomba. Kwa nini tunashindwa kwenye eneo la kuomba? Ni kwa sababu kuna nafsi iliyojiinua. Na hiyo nafsi iliyojiinua ni mbaya sana. Ikishajiinua haiwezi kuwa na wakati wa kuomba, na ikishajiinua haiwezi kuwa na wakati wa kufunga. Sasa, haleluya. Siku moja, Bwana Yesu asifiwe, wanafunzi wakaletewa mtoto mwenye pepo na mzazi, alafu wakashindwa kumtoa yule pepo. Nafikiri iliwasumbua sana wanafunzi. Labda wewe baba, kuna vitu vingine umevishikilia nyumbani. Labda wewe baba, kuna vitu vingine vya maagano ya wazazi bado unashikilia. Maana wamejaribu toka toka huku nyuma kwenye vitabu vingine walitoa pepo sana, mpaka wakaja kumwambia Yesu kwa furaha, Mwalimu, hata pepo wanatutii. Lakini ikafika mahali wakajisahau, wakaenda wakajiona wako juu, wakamkuta mtu mmoja anatoa pepo kwa jina la Yesu, wakamzuia. Viburi vikaanza. Wakamwambia Mwalimu, tumemzuia kwa sababu hafuatani na sisi. Oh, akaachiliwa mwenye pepo waje wamtoe, wakakuta hawawezi kutoa kwa sababu walijiona wao ndio super, kwa sababu wako na Yesu peke yake. Kumbe Yesu alikuwa anataka watu wote wafanye kazi yake, hata kama si wa nyumba ya Abrahamu, lakini maadamu wanamhubiri Yesu, hao wako upande wetu. Sema pamoja na mimi amen. Hebu piga kelele, sema sina kiburi ndani yangu. Kiburi kilipokuja kwao wasijijue, kiburi kilipokuja kwao wasijijue, wakaruhusiwa waletewe mtu mwenye pepo, alafu wakashindwa kumtoa. Hebu imagine, pepo juzi juzi alitolewa, sasa umeshindwa kumtoa pepo. Alafu sasa unajiuliza, kwa nini mwalimu sisi tulishindwa kumtoa? Kwa nini sisi tulishindwa kumtoa? Yesu akawajibu in simple way, kwa sababu mnatakiwa kufunga na kuomba. Halo? Unaona hiyo lugha eh? Kwa namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga. Kumbe Yesu hamaanishi kufunga ndio kunatoa pepo. Anamaanisha kile kiburi kimeshakaa ndani yenu hakiwezi kutoa pepo. Lazima mkivunje kile kiburi, muondoe yale majivuno, muondoe ile sifa mlizozichukua, sifa ambazo sio za kwenu. Shukeni chini kwanza, rudini chini kabisa, ili yeye Mungu atukuzwe, sio ninyi. Halo? Sijui kama naeleweka hii lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unakwama kwama, unakwama kwama, unakwama, yani unakwama, unakwama, jua kuna mahali kanafsi kameshashika nafasi ya kumuona tumbo na pesa. Ndio kitu cha kwanza. Hawa jamaa, they are too dangerous. They are too dangerous. Yani unamshangaa Yesu anatangaza, anasema ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini imekuwa rahisi? Kwa sababu Yesu alimwambia mtu mmoja, kauze vyote alafu nenda kagawie maskini, kisha njoo nifuate. Yule bwana alimpenda Yesu sana, lakini kuuza vyote aliona niuze nilivyovitafuta, niuze. Kumbe alitakiwa moyo wake usibebe mali bila Mungu. Umbebe Mungu, mali isiwe kitu cha kuangalia moyoni. Lakini yule mtu alipenda mali. Alafu Biblia inasema akaondoka kwa huzuni. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakamuuliza, lakini sasa Bwana, kwa hiyo tufanyaje? Mimi Petro akasema, mimi nimeacha vyote. Mimi nimeacha vyote. Je, nitapata nini? Yesu akamwambia, hakuna mtu aliyeacha baba yake, mama yake, ndugu zake, mume na mke na watoto na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili yangu. Biblia inasema kwa ajili yangu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Anasema Yesu, atakayeweza kuthubutu asiviweke vitu hivyo katika moyo wake kama namba moja kwa ajili yangu, huyo mtu atapata duniani mara 100. Atakayeshinda hiyo atapewa duniani. Si kusema Yesu anataka uwe maskini, lakini anataka wewe na mimi tumuone Yesu kwanza namba moja. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, na nafsi yako, na nafsi yako, na kwa nafsi yako, kwa nguvu na kwa nafsi yako, kuliko kingine. Namba moja. Ukikiweza hicho, Biblia inasema hizo amri zingine zote zitakuwa zimetimia kwenye hiyo moja. Lakini hiyo moja tukishindwa, basi itafika mahali ukimwona mtu mwenye fedha unatamani umnyang'anye, unatamani uibe, unatamani. Na ndio maana siku hizi za mwisho ndio zimekuwa ni siku za hatari, za hatari. Biblia inasema watu watakuwa wakipenda fedha. Wow. Siku hizi watu wataona fedha, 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 fedha. Yaani kuliko kumpenda Mungu, fedha kwanza. Na akifika hapo, nawaambia kweli watu wa Mungu, nawaambia kweli. Mnafikiri kuna watu wamepungua hapa kanisani? Watu hawajapungua, hawajaondoka. Watu wa Mungu wapo. Kuna watu ambao Mungu tumbo na Mungu pesa hawapi nafasi kwenda kanisani. Hawapi. Hawezi. Na Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, kamwe hamtaweza kuingia katika ufalme. Kwa nini anasema haki yenu isipozidi? Kwa sababu wale watu wa nje huko wana uwezo wao wa kutii sheria za miungu yao, wanatii masharti ya miungu yao, wako tayari wakose kila kitu, lakini wasikose ibada, wasikose mahali pa kwenda kumwabudu Mungu. Wataweka mkeka hata barabarani kuliko washindwe kuabudu. Lakini kuna mlokole, nawaambia ukweli, yuko sokoni amepanga nyanya saa hizi hii hapa, nakwambia yupo mahali ibada hawezi. Yuko mlokole sahihi, anaangalia saa, ibada mbona haishi, anatamani aondoke, hana uwezo wa kustahimili masaa mawili matatu manne. Embu fanya hivi, afflict, embu itese nafsi yako kwa ajili ya Mungu. Itese. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 16. Embu twende tuangalie. Jamani, mpo na mimi au nimeshawaacha nyuma? Twende mstari wa 29. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtataabisha roho zenu. Ile neno kutaabisha ni kufunga. Ukienda kwenye English translation anasema you shall fast, ndio kuitwa kutaabisha. Mtaingia kwenye kufunga, ndio kutaabisha nafsi. Mtataabisha roho zenu siku hiyo, mtajitabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yote. Mzaliwa na mgeni akae kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Neno kutaabisha inaitwa fasting, kufunga. Kwa hiyo wanaamriwa Waisraeli siku hiyo hakuna kula. Ile kutaabisha kwenye Agano Jipya hatuiti kutaabisha, tunaita kunyenyekea. Kwenye Kiswahili cha Agano Jipya kinaitwa unyenyekevu. Kwa neno fasting linafichwa, linaingizwa kwenye kunyenyekea. Haleluya. Sema amen, amen. Kadri upatapo muda wa kufasti, kufunga, ni kuitesa roho yako, kutesa nafsi yako. Tumbo lasema nipe hata maji ya kunywa, unasema hunywi. Nipe basi hata mkate, hakuna.
Haleluya. Na ujua kweli ni kutesa, funga alafu tembea pale kwa amiri, usikie kuku alikuchoma harufu yake, utasema haki mimi nakula. Lakini roho inasema sili, tumbo linasema utanilisha. Yaani mpaka utasikia hasira, kwa nini leo ni siku ya kufunga, nimepita kwenye nyama ya kuku inayochomwa. Ndio maana anasema hivi, itakuwa ni sabato yenu. Maana yake afadhali mjifiche mahali, mukae mahali, usifanye kazi siku hiyo, maana utakapotembea tembea utakutana na nyama choma. Mimi nikipitaga na gari pale barabarani lami, kuna siku napitaga moshi wa nyama choma unapanda angani, nasikia kukereketwa, napiga simu kwa Moses, fanya mpango ya shingo na mguu wa nyuma. Mungu wangu, shindwa shetani. Yani nilikuwa sina mpango wa kula, tayari nyama limesharukia puani. Ufo. Hey! Hata ile hela nilikuwa na budget nayo inaenda kuishia kwenye nyama choma. Lakini Mungu akasema hivi, kuliko uende ende huko, jitafutie hata mazingira, ufanye siku hiyo kuwa ya Sabato, usitoke mahali. Funga, afflict yourself, funga. Haleluya. Funga kabisa. Hiyo mapua yasisikie habari ya pilau ya jirani. Kaa mahali. Bahati nzuri Mungu ametupa eneo zuri, unaweza ukaja hapa ukatesa nafsi yako, ukajiangalia, ukasema mimi hapa sintakula siku tatu, sintakula siku mbili, sintakula siku nzima. Ukaiambia nafsi yako, hutapeleka mkono mdomoni, hutapeleka pesa mkononi leo. Leo niko mbele za Bwana. Na siku hiyo ndipo utakapoweza kukutana na sauti ya Mungu ikazungumza juu ya kazi yako, juu ya njia zako, juu ya huduma yako, na chochote ulichokiona kigumu ukakaanza kukiona kikitokea, kwa sababu umeshaingia kwenye anga lingine, umeshapenya kwenye level nyingine, ukakutana na njia zilizofunguliwa za Mungu zikaanza kutokea. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Soma pamoja na mimi Zaburi 35. Namshangaa anaitwa Daudi aliongea haya maneno. Mimi sio Daudi, actually Daudi ni mtu mwingine, lakini sijafikiaga kuwa kama Daudi. Daudi anachonifurahisha, anajionyesha kwenye hilo eneo akifunga. Amen. Zaburi 35 mstari wa 13 anasema hivi: bali mimi nilipougua walipougua wao. Hebu tuone mstari wa 12, wa 11. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wanalilipa mabaya badala ya mema, hata nafsi yangu ikaingia ukiwa. Huyu ni mtu aliyeonekana yuko kwenye kiti cha ufalme, lakini anapitia majaribu mbalimbali. Anasema, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Daudi alikuwa na maadui, hata walipokuwa wanapata shida wale watu, Daudi aliingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaingia kwenye kufunga na kuitesa nafsi yake. Hilo eneo, kanisa, naomba Mungu atusaidie. Pata muda na Mungu wewe mwenyewe. Saa nyingine naweza nikakupangia mimi na ukashindwa kwa sababu ya majukumu yako, lakini jitafutie muda na Mungu. Haleluya. Nimesema kwenye level unayotamani kufika, inawezekana usifike. Unatamani kwenda viti vya mbele vya karamu, alafu huko mbele kwa sababu ya kutokuwa na ule unyenyekevu ukajikuta tu unaambiwa hicho kiti kuna mtu mwingine amekaa, rudi kule nyuma. Lakini ukiweza kuingia kwenye kule kunyenyekea, unaweza ukaambiwa toka huku nyuma, nenda kakae pale mbele. Na mimi natafuta nikae mbele, na wewe najua unatafuta ukae mbele, lakini utaanzaje kuwa mbele? Atakaye kuwa mkubwa kwenu Sharti awe mdogo na mtumwa kwa wengine. Ile eneo linaanzaga na fasting. Sema amen, amina. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nitaanza kuanzia leo. Nimesema hivi, tumbo is a master. Na mimi sipendi nimuite master tu mzuri, naweza nikamuita is a terrible master. Tumbo likipata kila siku linaweza likakutoa uweponi. Hebu fikiria, fikiria. Haleluya. Yesu akachukuliwa na Roho, akapelekwa nyikani, akakaa huko muda wa siku 40 akifunga, hali wala anywi. Haleluya. Pata tu hiyo story mnaifahamu. Hali wala anywi. Lakini katika kukaa kwake kule nyikani, Ibilisi akamjia. Biblia inasema hivi, kule katika kumjia Yesu alimshinda. Anatoka pale kwenye nyika, hatua yake ya pili baada ya kutoka kwenye sinagogi. Tena maandiko yanasema kwenye sinagogi la kwao alipolelewa. Sikiliza hiyo lugha, kwenye sinagogi la kwao alipolelewa. Kitendo cha kuingia kwenye sinagogi, pepo alipiga kelele. Pepo alipiga kelele. Yaani Yesu anaingia, pepo anasema tuna nini nawe? Tunakujua mtakatifu wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya wakati. Hebu fikiria. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikilizwa hapa eh? Tayari kaingiza kuitesa nafsi yake. Amen. Haleluya. Kwenye kukosa anachotaka. Alafu anaingia kanisani kwao, wanapomjua amelelewa, pepo wanapiga kelele. Mimi hiyo imenisaidia sana kujua hivi. Haleluya. Sema amen. Ninyi wote hapa kuna mahali mmezaliwa, mmetokea. Bwana Yesu asifiwe. Pepo wako kila eneo. Hebu nyanyuka, ingia kwenye unyenyekevu kumtaka Mungu. Nikisema mnyenyekevu namaanisha go and pray and fast. Tunaelewana mpaka hapo eh? Hebu nenda jitese nafsi yako kwa kufunga na kuomba. Alafu kama hujaona kila pepo ndani ya mazingira ya nyumba yako, katika familia yako, hawatatokea wakipiga kelele, unatutesa. Nataka iwe hivyo kwako. Kila pepo aseme unamtesa katika jina la Yesu. Kila roho iliyoshikilia malango yako ya furaha ipige kelele, acha, unatutesa sasa. Na wewe utamwambia fumba kinywa, toka, ili nyumba ibaki na kicheko, ijae furaha, ijae pesa. Pesa. Sema amen, amen. Haleluya. Sema amina. Pesa ikimkuta mwombaji haimfanyi mwenye kiburi. Sisi Wakristo wahubiri, acha nijiite mhubiri. Haleluya. Jamani, mtu usamehe kwa ajili ya umeme. Mimi namba moja niliyemuomba Mungu anipe pesa sana, lakini nikaweka koma. Pap, usinipe itakayenifanya niwe mwenye kiburi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikishika milioni 100 yakaniondoa uweponi, naomba usinipe milioni 100. Haya ndio maombi yangu. Tunaelewana watu wa Mungu hapa? Kama nikishika milioni na nikakuhubiri Injili, nipe hiyo milioni. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni vizuri kuwa na pesa kwa kiwango cha kujaza hii nyumba, kama utaweza kuitawala, isikutawale wewe. Tunaelewana eh? Sema amen, amen. Itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote ukaiangamiza nafsi yako? Ni kitu gani utakacholipa kuweza kuirudisha nafsi yako?
Sisi wahubiri nimeonaga wengi sana wakiwa masikini wanamwomba Mungu, nitie mafuta, niongezee Mungu upako, nipe pesa Mungu nikutumikie. Ndio maombi ya sisi wahubiri wote. Hakuna mhubiri asiyemwomba Mungu amuongezee pesa afanye kazi yake. Kila mhubiri anatamani ahubiri. Ni kweli wana nia njema. Halo, wana nia njema. Ile nia yao njema Mungu anaiangalia na anawapa. Hawajawahi kunyimwa. Hata na wewe ukimwambia Mungu kwa nia njema ulionayo utapewa. Sawa sawa, eh? Lakini iko hivi, kipimo kile mpimacho, anasema Yesu, angalieni. Amen. Kipimo hicho hicho ukikiangalia, je, unakimudu wakati wa majaribu yake? Utakimudu? Alright. Majaribu ya pesa, ndugu zangu, ni kiburi tu. Kiburi peke yake. Kiburi kinaweza kukwambia usimsalimie yule, kwanza hana pesa. Na unakumbuka alikusaidia, unakumbuka alikutoa mbali, unakumbuka mlikuwa unaomba naye, unakumbuka mlienda kufanya uinjilisti pamoja, lakini sasa kwa sababu ninayo. Ameniambia mtumishi mmoja jana akanambia, fulani tulianza naye maisha mimi na yeye chumba kimoja tukifanya kazi ya Mungu. Yeye alipoenda akafanikiwa, nilipomuona mahali nikamkimbilia nimsalimie, akabonyeza kioo cha gari kikapanda mpaka juu na ni tinted. Sikuweza kumsalimia, niliumia roho. Unajua hakuna mtu ambaye Mungu hataki ainuke. Amen. Mimi natamani uinuke, sema amen, amen. Lakini nakupa njia rahisi ya kukusaidia. Kuinuka kwako kusikupelekee mwishoni wa safari yako ukaiacha imani. Amen. Alafu sio kuiacha imani. Unajua kuiacha imani unaiachia wapi? Haikuondoi mahali pengine, inaweza ikakuacha kanisani. Unajua shetani naye ni mwerevu, anaweza akakwambia usiondoke kwenye injili, usiondoke kuabudu, nenda kanisani. Lakini ukawa ndani ya kanisa mtesi wa wale ambao hawana pesa, ukawa kikwazo kwa wengine wanaomtaka Mungu asifike wanapotaka mwendea Mungu. Watu wakiangalia tabia yako huko nje wanasema kama ni yule basi anafanya hivi, sina haja ya kwenda kanisani yule anapokwenda. Sasa pesa iwe ni nzuri, lakini impe Mungu sifa. Sema amina, amina. Mwangalie mwenzako mwambie impe Mungu sifa. Ili nishinde hiyo hali, nishinde hiyo hali. Au niseme hivi, nimshinde yule tumbo, nimshinde na yule fedha ambaye anaitwa Mammon. Nyenyekea. Amen. Nasema nini? Nyenyekea. Haleluya. Sema tena na mimi amina. Sema na mimi amen. Kwa nini mnaitikia kwa shida hivyo? Ni kwa sababu ya kunyenyekea kunahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ajikwezae atashushwa, lakini anayeshuka atainuliwa. Mimi naomba Mungu akupe hivi, uinuliwe sasa. Lakini shinda vitu hivi viwili. Shinda vingapi? Huna adui hapa. Huna adui jirani, huna adui mtu fulani, una adui wa tumbo na pesa. Shina la mabaya yote, penda pesa. Pesa sio mbaya, lakini iangalie vizuri, ina shilingi pande mbili. Ukikosea kidogo tu, kidogo tu, haleluya, kidogo tu, mbingu unaikosa kwa urahisi kabisa kabisa. Na huku umeoshwa kwa damu ya Yesu, na mbingu unaikosa kabisa, unaikosa. Ichukulie hivi, Yuda Iskariote Kitu gani alichokosa? Miaka 3.5 amepewa mkoba, shika pesa hizi za huduma ya Yesu, tembea. Sadaka ikitolewa Yuda anashika, hana shida. Yuda amepungukiwa wapi? Hakuna. Lakini siku ilipofika akasema nipeni vipande 30 vya fedha. Ndio siku hiyo hiyo hakuweza kukaa na Yesu tena kabisa kabisa. Mimi nikushauri hivi, haleluya, na nakushauri kwa upendo, usiniangalie alafu ukasema ana hela nyingi yule, ana hela nyingi, hata kwa nini nitoe sadaka kwake? Usitoe kwangu. Kama unaniona mimi na hela nyingi, usitoe kwangu, toa kwa yule unayependa. Lakini iko hivi, iko hivi, unaponiona nainuka, jua na mimi nimenyenyekea mahali, nataka niende chini zaidi. Haleluya. Nimelipenda hili jambo la Mama Prosper na familia yake kuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kijana. Walichokifanya ni kitu kikubwa mno, kimegusa moyo wangu. Fanya kitu kwa Bwana. Sema amen, amen. Ukimwona kuna mnyonge hapo chini, muinue, usimwache. Ukiona kuna mtu ana shida mahali, msaidie. Katika kitu ambacho nimejiona na namshukuru Mungu hajawahi kuniacha, kuna eneo la mimi mahali nasema Mungu ukinipa nitamsaidia mtu. Pesa isikushike ikakunyima watu, ikakunyima marafiki. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Ndugu zangu, hii dunia ya leo imefika mwisho. Na Biblia inasema hivi, siku za mwisho watu watakuwa wakijipenda wenyewe. Hebu jiondoe hapo. Jiondoe nafsi yako. Na nitajiondoaje? Kweli nimemwamini Yesu, lakini nafsi yangu ina nguvu. Imepewa nguvu ya kiburi kwa sababu ya pesa na kwa sababu ya chakula. Hebu muombe Mungu akunyenyekeze tena. Kunyenyekea kwa Mungu, kufunga, kutamtisha yule jamaa. Kumbe mammon ni spirit. Neno mammon, mammon, spirit of mammon ni pepo baya kabisa. Linaweza likaja kwako ukafikiria ni baraka, likaleta pesa, ukajua ninayo pesa, kumbe mammon ameingia ili amuondoe Kristo ndani yako. Hebu Mungu akusaidie. Amen. Ukiona siwezi kukaa na watu vizuri, anza muda wa maombi mwenyewe. Kafunge. Haleluya. Haleluya. Sijui kama naeleweka hii lugha. Mimi namwamini Mungu. Amen. Aliyekuweka hapa hajakosea, lakini anataka kuinue zaidi, akupeleke level nyingine zaidi, ufike mbali zaidi. Lakini ile hatua ya kwenda kufika hapo, kuna mamoni yuko hapa mbele. Embu rudi nyuma, piga magoti, funga na kuomba, zima moto wa yule mamoni, funga tumbo lile linalokupeleka kutokukaa kwenye unyenyekevu mbele za Mungu, funga nguvu zake, alafu utakaa mahali utaona hatua ile ya kwenda mbali imeenda kutokea. Ninaziona ndoto zako zikitimia kama utanyenyekea. Ninaona kusudi ulilokusudia litatimia kama utanyenyekea. Ninaona kazi unayotaka kufanya itafanikiwa kama utanyenyekea. Nayaona mapato makubwa mikononi mwako kama utanyenyekea. Mamon hata kutawala, maana umejua kumnyima nafasi katika mikono yako. Roho wa Mungu atakupeleka kwenye mafanikio na sio mamon atakupeleka kwenye mafanikio. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki. Nimemaliza lisali moja. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza, mtumishi, lini nitafanikiwa? Lini na mimi nitabarikiwa? Lini na mimi nitainuka? Nikagundua siri moja: kupenda kuwa nafasi ya juu ndio kutamani kwenda chini kwanza. Amen. Shuka tu chini kwanza. Haleluya. Sema amen, amen. Haleluya. Unatamani kwenda hapo juu? Shuka chini kwanza. Amen. Unatamani uona future nzuri? Shuka chini kwanza. Na ili nishuke, kwa kweli mimi sina nguvu ya kushuka, lakini Mungu ameweka mbadala. Ukawekwa kwenye Agano Jipya, humble yourself before him. Nyenyekeeni mbele zake. Amen. Na kumbe kunyenyekea Ni kumnyang'anya jamaa chakula na kumnyang'anya muda ukae mbele za Mungu, alafu ukazungumza na Mungu. Ukitoka hapo, kila sauti zenye pepo zitasikika kwamba unawatesa. Na hiyo ndio furaha yangu. Utawatesa nyumbani kwako kila roho za uchawi, utawapiga wale wanaokutesa kwa njia ya kushuka tu. Anamaliza maombi mlimani, anaingia kwenye sinagogi, pepo anapiga kelele. Na from that day, that moment, Yesu alipotoka mlimani, kila pepo alikuwa anamtii Yesu. Na mimi nataka Mungu akuinue. Sema amina, amina. Inamisha kichwa chako, sema Bwana Yesu, asante kwa roho ya unyenyekevu. Umenipa nguvu ya kuwatiisha maadui zangu wawili, tumbo na pesa. Hawatanitawala. Nguvu ya tumbo haitaninyima nguvu ya kwenda mbele zako. Katika jina la Yesu, roho ya pesa, roho ya mamon, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavitiisha viumbe hivi, havitanionea, havitaninyang'anya haki. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninatiisha mwili huu, naitiisha nafsi yangu, nainyenyekeza, naitiisha nguvu zote za mwili kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo viungo vya mwili wangu vitamsikia Mungu, mikono yangu itafanya kazi na Mungu, kwa sababu nimejua kunyenyekea na kutiisha mwili wangu na vitu vyake vyote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi na kumshangilia. Mungu awabariki. Unaweza kukaa pale ulipo.